أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد. وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، وبعد. أيها الأحبة، أحييكم بتحية الإسلام المباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول المولى سبحانه وتعالى في كتابه المجيد: وأطيعوا الله ورسوله ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم واصبروا إن الله مع الصابرين. صدق الله العلي العظيم. سورة الأنفال الآية 46. Taban, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuweza kutupa nguvu na taufik na uwezo wa kuweza kuonana tena tarehe hii ya leo, masiku haya tuliyokuwa nayo ambayo ni masiku kwa mwaka wa miladi tunaelekea ukingoni, kwa mwaka tunaotumia kwenye maofisi yetu na shughuli zetu. Mwaka wa 2022 ndiyo tunauaga na tunaanza tena mwaka wa 2023. Hata kama mwaka huu wa miladi si mwaka wa Kiislamu, lakini bado ni mwaka tunaoutumia katika kuendesha mambo yetu na katika shughuli zetu na katika mipango yetu tofauti. Kwa hivyo kuuacha upite hivi hivi itakuwa ni makosa makubwa. Mwaka huu wa 2002 uliopita umepita na mengi, lakini kama wanavyosema Waswahili kwamba yaliyopita yaache yapite, na kubwa tuanze mbele tunakoelekea. Vipi tutaupokea mwaka wa 2023? Tuupokee vipi mwaka mpya wa 2023? Hotuba yangu ya Ijumaa ya leo itajikita hapo, namna gani twende kwenye mwaka wa 2023 baada ya kutoka kwenye mwaka wa 2022. Mwaka huu wa 2023 tuuendee kwa nukta tano zifuatazo. Nukta ya kwanza ni tarku nizaat, tuhakikishe tunaacha mivutano na mizozo. Nukta ya pili ni maarifatu dhat, man nahnu. Nukta ya pili, kuna haja ya huu mwaka wa 2023 tukajitambua kwa umakini, sisi ni akina nani? Maulama wajitambue wao ni akina nani, maduati wajitambue wao ni nani, nafasi zao katika jamii, man nahnu. Nukta ya tatu ni hikima, alhikma, alwai, albasira, hikima, Uelewa, utambuzi wa mambo. Kwa ibara nyingine nzuri, nukta yetu ya tatu, mwaka wa 2023 ni mwaka kila mmoja, iwe mtu wa kawaida awe kiongozi wa dini, awe na hekima, busara, lakini uelewa wa mambo, albasira. Ayatullah fil alamin waliyu amri almuslimin alimamu Alkhamenei hafidhahullah, moja katika wasia wa marjaa huyu mkubwa na mwanachuoni huyu mkubwa ni watu kuwa na basira, na watu wakiwa na basira, wakitambua mambo, wakielewa, hawawezi kubabaishwa hata siku moja. Nukta yetu ya nne ni atarkizu ala alwahda wa ala annahu aslun min usuli din. Mwaka wa 2023, moja ya jambo ya kulitilia nguvu na mkazo kuliko muda mwingine wowote ni umuhimu wa umoja kati ya Waislamu. Bali nimekuja na kudai, na wala sio kudai kwangu, ni kwa maulama, ya kwamba kama kuna asli ya dini kubwa, kama kuna asli ya dini, basi alwahda baina almuslimin, umoja kati ya Waislamu ni asli kubwa. Kama kuna asli, iwe ni asli ni usuli ni tatu, iwe ni tano, iwe ni ngapi, lakini asli kubwa katika usuli za dini ni alwahda baina almuslimin. Mwaka wa 2023, moja ya rakiza na mambo muhimu kwa Waislamu ni jambo la umoja. Lakini nukta ya tano na ya mwisho ni ahamiyatu da'wa, umuhimu wa kulingania, umuhimu wa kuhubiri amani, utulivu na hali nzuri tuliyokuwa nayo kama jamii ya Watanzania na kama jamii ya Waislamu. Tukianza na nukta yetu ya kwanza, kuacha mizozo, naomba tuyatangulize maneno ya Mungu katika Suratul Anfal 46, na mtiini Mwenyezi Mungu na mtume wake, lakini wala tanaza'u, msije mkavutana, msije mkawa jamii yenu ni jamii ya watu wanaozozana. Kwa nini? Kwa sababu mkizozana, nini kitakachotokea? Fatafshalu, mtafeli. Watadhhaba rihukum, na uwezo mliokuwa nao katika jamii, nguvu mliokuwa nayo katika jamii itasambaratika. Kwa nini? Kwa sababu ya mizozo. Wala tanaza'u fatafshalu, maneno makubwa na maneno mazito, watadhhaba rihukum. Lakini nyinyi Waislamu lakini nyinyi wa Tanzania, wasbiru inna Allaha ma'a sabirin, subirini, vumilieni. Kwa ibara nyingine nzuri, kana kwamba Mungu anataka sema vumilianeni, subirini. Kwa nini? Kwa sababu nyote mna rai tofauti, mna fikra tofauti, mna mitazamo tofauti, lakini nyote si ni Waislamu. Kwa hivyo wasbiru inna Allaha ma'a sabirin, lazima mvumiliane, lazima mfanye subra ili muweze kuishi pamoja. Na siku zote ndugu zangu wapendwa, jamii yoyote ikishakuwa na mizozo na mivutano, Mungu anasema kwanza mtafeli, kwa sababu itakuwa nguvu zinaelekezwa kwenye kuzozana, hazielekezwi nguvu kwenye maendeleo yenu. Nguvu mtazielekeza kwenye mizozo. Lakini la pili, nguvu zenu zitasambaratika. Mlikuwa mkikaa pamoja, mkiacha mizozo, huyu ana fikra hii, huyu ana rai hii, mnaweza kuzikusanya pamoja rai na fikra mkasonga mbele. Lakini kwa sababu ya kuzozana, nguvu zote zitasambaratika. Wasbiru Na mkiacha kusubiri, nini kitakachotokea? Mashafii wakiacha kuwavumilia mahambali, madhhab ya Imam Malik wafuasi wake wakiacha kuwavumilia wafuasi wa Imam Abu Hanifa, nini kitakachotokea ikikosekana subra? Ahlu sunna wal jamaa wakiacha kuvumiliana na ndugu zao mashia, maibadhi wakiacha kuvumiliana na ndugu zao mashia na ndugu zao masuni, wasbiru inna Allaha ma'a sabirin, msizozane, msivutane, nguvu zenu zitambaratika, msivumilianeni. Mkishindwa nini natija kinachotokea? Kitakachotokea kwanza ni fatwa za haraka haraka. Atanyanyuka kila mtu atoe fatwa, huyu ni kafiri. Allahu akbar. Atanyanyuka mwingine atoe fatwa, huyu ni zindiq. Atanyanyuka mwingine atoe fatwa aseme huyu ni ahlul bid'a, ni mtu wa bid'a huyu. Alafu hiyo bid'a itagawanywa, itambue huyu ni ahlul bid'a, daraja ya bid'a mukaffira, huyu ni bid'a ya kumwelekeza kwenye ukafiri. Ndiyo tatizo la kutokuvumiliana. Wasbiru inna Allaha ma'a sabirin. Na ikishafikia fatwa yoyote, ikishafikia marhala yoyote, anaweza kutoa fatwa kwa madhehebu nyingine, kwa gurupu jingine, ni kwamba mmeshindwa kuvumiliana, na hiyo ni hatari kubwa, ni hatari zito. Itatoka fatwa huyu ni mushriki, hawa ni washirikina. Itatoka fatwa huyu ni kafiri, na wala hatutoangalia uzito na ukubwa wa neno kafiri na hatari iliyoko nyuma ya neno kafiri. Zitatoka fatwa la tuzawijuhu, huyu msimuozeshe, kana kwamba ni mtu wa mila nyingine. Zitatoka fatwa mwisho, huyu damu yake ni halali. Ndiyo tatizo la kila mtu kutoa fatwa. Mkishaingia kwenye tatizo la kila mtu anatoa fatwa, mtambue ya kwamba kuna mwingine kesho atakuja kukurupuka, atasema huyu damu yake ni halali, hawa ni halali kuuawa. Tatizo la kutoa fatwa. Juzi wakati nafuatilia fuatilia kwenye mitandao, nimesikia fatwa, anamuuliza mtu shekhe, anaulizwa hivi: shekhe, mimi ni salafi, mimi ni salafi mutadayin, ni salafi na dini yangu, lakini mke wangu ni kadiria. Sasa je, ndoa ipo? Mufti huyo, shekhe huyo akajibu, hapo hakuna ndoa. Mshawishi muelekeze awe salafi, na kama haja kuwa salafi hakuna ndoa. Mume salafi, mke mwana twarika, twarikatul qadiriya. Imo kwenye mtandao mkisoma hiyo fatwa. Kwa nini? Kwa sababu watoa fatwa wamekuwa wengi ndani ya nchi hii na miji hii ya pwani. Imevunjika ndoa kwa sababu mume ni salafi na mke ni ahlu sunna wal jamaa. Nchi hii, miji hii imevunjika ndoa. Nataka niwaambie ndugu zangu, mwaka wa 2000 maulama, mashekhe, makhatibu, maduat, Anfal 46 tuiweke mbele. La tanaza'u, isbiru, vumilianeni, taswabaru, wa ila mtakapokwenda kutakuwa ni mahala hatari mno. Lakini jambo la pili na muhimu, maarifatu man nahnu, Huenda ikawa sisi wenyewe hatujitambui ni akina nani, lakini lau tukijitambua vizuri, nadhania hatutovutana wala hatutozozana. Naomba nirudie maneno haya. Man nahnu, aliyesoma vizuri akatulia vizuri akafanya bahthi vizuri na kwa undani zaidi, basi hatuwezi kuvutana. Na tunavutanaje? Hebu niambieni, vipi tuvutane? Tuzozane kwa lipi? Yaani mashia na masuni wanazozania lipi? Mashia ni Waislamu, Ahlus Sunna ni Waislamu. Hatuna kwenye Qur'ani ana aya inayolingania watu wawe mashia, wala hatuna kwenye Qur'ani aya inayolingania watu wawe masuni. Qur'ani inalingania watu wawe Waislamu. Huwa sammakumul muslimin, sisi ni almuslimun. Sisi jina letu ndani ya Qur'ani ni muslimin, ndio jina letu. Sisi hatuitwi mashia, hatuitwi masuni, wala hatuitwi ibadhi, wala wanakadiria. Kwa hivyo tukitambua ya kwamba sisi ni Waislamu, hatutokuwa na mizozo, sio mashia wala si masuni wala si maibadhi wala si mazaidia wala si wana twarika wala si akina nani. Tukijitambua vizuri sisi ni akina nani? Sisi ni Waislamu. Kuna unwani nzito kama unwani ya Uislamu. Tukijitambua vizuri kwamba masuni na mashia, nabiyuna wahid wa huwa sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tukitambua vizuri kwamba mheshimiwa mtakatifu ambaye hakosei, hafanyi makosa, hatatiziki ni Mtume Muhammad. Lakini na Ahlul Baiti nao na kizazi cha Mtume nao sio wote wanapatia, wako wenye makosa. Yuko mtu anaitwa Jaafar, Jaafarul Kadhab, ni mtoto wa maimamu, lakini tunamuita Jaafarul Kadhab. Kwa hivyo hatusemi vile vile kwamba watakatifu ambao hawakosei Ahlul Bait, kizazi cha Mtume, masharifu wote hawakosei, la, wako wanaokosea. Kwa hiyo tukikubaliana kwamba Mtume ndiyo mtakatifu haguswi, sidhani kama kuna mwingine ambaye hakosei vyovyote awavyo. Sasa kama kuna mtu anaweza kukosea, kuna mwingine akasema huyu amekosea, lakini mtume wetu hajaguswa. Mwaka wa 2023 uwe ni mwaka wa kujitambua ya kwamba sisi sote ni Waislamu, sisi sote mtume wetu ni mmoja, sisi sote zile zinazoitwa nguzo muhimu na vigezo muhimu vya Uislamu ambavyo ni shahada, ziko kwa mashia, ziko kwa masuni. Masuni yatashahaduna bishahadataini, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, na mashia wanapiga shahada mbili. Masuni wanaswali swala tano, mashia nao wanaswali swala tano. Masuni wanafunga mwezi wa Ramadhan na mashia nao wanafunga mwezi wa Ramadhan. Na bahati nzuri mashia hata kwenye kamati ya kuangalia mwezi ya mufti mashia pia wamo. Na jambo zuri la kupendeza, mashia kufunga kwao hawafungi ila kwa mwezi uliotangazwa na Waislamu na kamati ya Mheshimiwa Mufti wa Tanzania. Mashia, naomba salawatu kwa hilo. Wala tanaza'u, msivutane wa Tanzania, fatafshalu, mtafeli, watadhhaba rihukum, Na yale mambo muhimu, mambo ya maendeleo, mambo ya kusonga mbele, Waislamu mtayaacha, muwe kazi yenu mkuzozana. Mwaka 2023 uwe ni mwaka wa sisi kujitambua. Sisi ni Waislamu, mtume wetu ni mmoja, kibla chetu ni kimoja, hatuna kibla chingine, ni kibla kile kile kilichoko Hijaz, ni kibla kile kile kilichoko Makka, ndiyo kibla cha Mashia, ndiyo kibla cha Masuni. Ni Qur'ani ile ile moja, ndiyo Qur'ani ya Mashia, ndiyo Qur'ani ya Masuni. Alhamdulillah, hili limekushamalizika katika historia. Maana huko nyuma mizozo ilikuwa Mashia wana Qur'ani nyingine. Alhamdulillah, leo duniani kote hakuna anayesema Mashia wana Qur'ani nyingine. Na naamini na huu upepo unaovuma kuhusu maswahaba pia utapita. Naomba salawatu. Kumbe kibla chetu kimoja, Qur'ani yetu moja, manhaji yetu moja. Ilama al-khulfu bainakum ilama wa hadhi ad-dajjatu al-kubra alama. Kumbe sisi sote ni Waislamu. Kumbe sote tuna nguzo tano. Kumbe sote tuna shahada, sote tuna hiji. Na katika jambo la kufurahisha, tunapokuwa Makka hakuna Arafa mbili, hakuna Arafa ya Masuni na Arafa ya Mashia, ni Arafa moja. Na maulama wetu akiwemo Ayatullahi fil alamin, wakati wake Ruhullah Al-Musawi Al-Khomeini Al-Azim, na naibu wake leo Al-Imamu Al-Khamenei hafidhahullah wa raa, wote wanatoa fatwa kwamba ni haram Shia yoyote akiwepo msikiti wa Makka au msikiti wa Madina kuswali furada. Haitaki salawatu wa salamu hiyo. Fatwa za marajii wetu wa Kishia ni haram kwa mtu anayeitwa Mshia akiwepo kwenye msikiti wa Mtume Muhammad, akiwemo kwenye msikiti wa Makka, ni haramu kuswali furada, lazima aswali jamaa. Anaswali nyuma ya jamaa ya nani? Ya Salafi, ya Wahabi. Manhaji yetu ni moja, wote ni kitu kimoja. Wala tanazau, msivutane wa Tanzania, msirushiane maneno, fatafshalu, hayatowapelekeni mbele maneno haya. Maneno haya yatawarudisheni nyuma, mizozo haipeleki mbele. Nukta ya tatu na muhimu, alhikma, hekima, busara ni kitu muhimu kwa viongozi wa dini. Hekima, busara, viongozi wa dini ni watu wenye heshima kubwa, ni watu wenye heshima kubwa kwa akina nani? Ni watu wenye heshima kubwa kwa waumini, ni watu wenye heshima kubwa kwa vyombo vya dola. Lazima viongozi wa dini wawe na hekima, wawe na busara, wawe na wai, wawe na uelewa, wawe na basira, wawe na utambuzi wa mambo. Maneno yao yanayotoka kwenye vinywa vyao yawe ni maneno ya hikma, vitendo vyao viwe ni vitendo vya hikma. Viongozi wa dini, maimamu, makhatibu lazima watambue ya kwamba wao ni mababa, abu hadhihi lumma. Mashekhe watambue ya kwamba wao ni warithi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mashekhe na viongozi wa dini watambue ya kwamba wao ni viongozi wa hii jamii, ni hujaj.
Kesho Mungu atakwenda kuwauliza. Maulama, mashekhe, viongozi wa dini wajue kwamba wao ni walezi, ndio wanaolea hizi roho za Watanzania kuzipeleka ima peponi au kuzipeleka motoni. Asije akavaa mtu kilemba cha ushehe akahesabu kwamba yeye ni shekhe wa Kisuni, shekhe wa Masuni. Hakuna shekhe wa Masuni, kuna shekhe wa Waislamu. Maulaya Sadiq Jaafar bin Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi alikuwa ni mwalimu Jaafar Sadiq, na chini ya mimbari yake wamesoma watu wa aina zote. Masuni wamesoma, wenye fikra gani wamesoma, aina zote. Kwa hiyo viongozi wa dini, nafasi zenu ni nafasi za mababa, ni nafasi za viongozi, ni nafasi za walezi wa kiroho, ni ruhaniyun. Kwa hiyo nyinyi viongozi wa kidini ni viongozi wa watu wote, ni viongozi wa mashia, ni viongozi wa masuni, ni viongozi wa maibadhi, ni viongozi wa aina yote. Hekima na busara ikikosekana, basi viongozi wa kidini watatupeleka mahala pabaya panapotisha. Naomba ninakili mifano miwili ya haraka haraka uone hekima na busara ikitumika inavyotuliza mambo. Nadhania mtakumbuka kipindi cha mufti wetu Sheikh Hemed bin Jumaa bin Hemed El-Buhri, ilipotokea fitina ya kuchomwa msahafu miaka ya 80 au 90, sikumbuki vizuri. Fitina nzito ikatokea Tanzania ikatikisika. Lau si hekima, lau si busara za mufti wa kipindi hicho Sheikh Hemedi bin Jumaa bin Hemed El-Buhri na kuto kukurupuka, unadhania leo tungekuwa Waislamu na Wakristo tunaweza kukaa kwenye kamati ya amani? Viongozi wa kidini, msivutane, msigombane, mtafeli. Lakini mfano mwingine tumeona hapa tukio lililoambiwa kuna kijana si wa Kiislamu amekojolea msahafu, ajalakumullah, ameutia najisi msahafu. Fil muqabil wakatokea baadhi ya vijana wakachoma kanisa, kukatokea mivutano. Lakini kwa sababu ya hekima ya viongozi wetu wa kidini, viongozi wetu wa kiroho wa mkoa wa Dar es Salaam, wakaungana wakakaa pamoja, mzozo huu ukamalizwa vizuri na wala haukuleta madhara yoyote kwa Watanzania. Kwa nini? Kwa sababu viongozi wake walitamata, walipata sifa ya busara, hekima, kuangalia mambo kwa upeo mpana zaidi. Wala tanazau fatafshalu watadhhaba rihukum wasbiru, msivutane. Kuvutana nguvu zenu mtazikosa. Vumilianeni, kwa sababu hata siku moja tofauti za kifikra na kimawazo haziwezi kuondoka. Lakini nukta yetu ya nne kabla ya mwisho, mwaka wa 2013, 2023 uwe ni mwaka wa kulingania umoja wa Waislamu. Na maulama wetu wakubwa akiwemo al-Imamu al-Khomeini, yeye anaamini ya kwamba umoja wa Waislamu ni nguzo kubwa katika nguzo za dini. Sio nguzo tu, umoja wa Waislamu ni nguzo kubwa mno katika nguzo za dini, na kwamba mustawa, kustawi kwa Uislamu, nguvu ya Uislamu, uwezo wa Uislamu unarudi kwenye umoja wa Waislamu. Kwa hivyo umoja, ndugu zangu, mashehe, walimu, maustadhi, makhatibu, umoja ni minswamimi din. Umoja wa Waislamu ni asli ya dini, ni jambo la ndani ya dini.
Sio jambo la kisiasa hata siku moja. Angalia maneno ya Mungu haya, wa'tasimu bihablillahi jamia. Aya tunaisoma siku zote, kamataneni pamoja. Alafu Mungu anasema jami'an, wa'tasimu jami'an, yani kamataneni pamoja nyinyi masuni, ndio maana yake jami'an. Kamataneni pamoja nyinyi mashia, nyinyi maibadhi, nyinyi sijui akina nani, kuweni kitu kimoja. Alafu kwenye aya hiyo hiyo Mungu akasemaje? Akautaja umoja ni neema. Allahu akbar, ni neema. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu wadhkuru ni'mata Allah. Allahu akbar, kumbukeni neema ya Mungu. Hii ni neema mliyokuwa nayo wa Tanzania. Mashia na masuni mnakaa kwenye msikiti mmoja, masuni na mashia mnakaa kwenye maulidi moja, ni neema. Masuni na mashia mnashirikiana katika mambo, ni neema. Na neema hii ikikosekana mtakwenda kuulizwa, thumma latusalunna yaumaidhin anin naim. Mtakwenda kuulizwa, Tanzania mlikuwa mkipendana, mkikaa kwenye majlisi moja, mbona leo imesambaratika? Chuki, hasadi, bughdha, lugha za kuwagawa watu si lugha za Kiislamu, ni lugha za kishetani. Alafu Mungu anasemaje kwenye hii aya? Anatuita ndugu, anatuita sisi ni ndugu, ikhwana, ni ndugu sote, ni watu wa la ilaha illa Allah, ni ndugu sote, mtume wetu ni mmoja, ni ndugu sote, kibla chetu ni kimoja. Wala tanaza'u fatafshalu watadhhaba rihukum wasbiru inna Allaha ma'a sabirin. Msivutane, msizozane, nguvu mlizokuwa nazo mtazikosa, vumilianeni. Lakini mwisho mwaka huu wa 2023 uwe ni mwaka wa maduat na viongozi wa dini na maimamu kulingania amani, kulingania mahaba, kulingania upendo, kulingania Waislamu wapendane, sio wachukiane. Ni mwaka Waislamu walinganie kuvumiliana, kwa sababu mwisho wa sote, sote ni Watanzania, sote tuko katika ardhi hii, tutaendelea kubakia masuni, mashia, maibadhi, tutabakia, wala hatuwezi kuondoka. Twende wapi? Na hapa ndiyo kwetu. Kwa hiyo tulinganie lugha za kupendana, kwa sababu ni ndugu. Na bahati nzuri au bahati mbaya, asilimia kubwa ya Watanzania wanapangisha vyumba vimoja vimoja, ikizidi vyumba viwili. Leo ukenda huko mitaani huko, nyumba moja ina vyumba 10, ina watu 10. Hao watu 10, chumba hiki ni cha Shia, chumba hiki ni cha Ibadhi, chumba hiki ni cha mwanatwarika, chumba hiki ni cha Wahabi, hiki ni cha Salafu, watu wanaishi. Kwa hiyo Tanzania ni mahala pa kuhubiriwa mshikamano, ni mahala pa kuhubiriwa kukaa vizuri, ni mahala pa kuhubiriwa watu kuelewana. Na Mungu mwenyewe Suratul An'am 25 analingania kwenye amani, wallahu yad'u ila dari salam wa yahdi man yashau ila siratin mustaqim. Yad'u ila dari salam, Mungu analingania upendo, amani, mshikamano na maelewano. Ndugu zangu, mwaka wa 2023 mashehe, linganieni amani, kwa sababu amani ni tunu muhimu kwa Waislamu, ni shay'un thamin, ni kitu cha thamani, maelewano na watu kukaa kwenye utulivu kama huu. Ndugu zangu mashehe, linganianeni kwamba amani ni tunu ya taifa, ni tunu ya nchi. Nchi yenye utulivu kama hii ni jambo zuri. Tunaopanda kwenye mimbari siku za Ijumaa, tunaosimama kwenye hadhara za maulidi, mnaopanda kwenye mimbari siku za Jumamosi, siku za Jumapili, mtambue ya kwamba amani, mshikamano, utulivu Ni tunu ya taifa. Lakini billahi alaikum, ebu iacheni Tanzania iendelee kusifiwa ya kwamba ni kisiwa cha amani. Msiruhusu mizozo na mivutano ambayo ilikuwa haipo. Msiruhusu hali ya mtikisiko yoyote iwatawale watu ambao maumbile yenu, asili yenu ni kuilingania amani. Anayekuja kutoka nje ya mipaka yetu ya nchi akatutolea fatwa ya kwamba msikae pamoja, huyo hatutakii kheri. Fatwa hiyo sio kutolewa Tanzania, zikatolewe huko kwao, sio kwenye nchi hii, nchi ya Sheikh Ali bin Hemed al-Buhri, sio katika nchi hii ambayo mwana wa chuoni mkubwa Sheikh Hassan ibn Amir, Sheikh Hassan Ashirazi alipokuwa akifanya mkusanyiko mkubwa na ziara kubwa mtaa wa Lindi hapa Dar es Salaam, mmoja ya waliokuwa makhatibu na wakihudhuria kwenye shughuli hiyo ni mwana wa chuoni mkubwa wa Kishia al-Mujtahid As-Sayyid Akhtar Ridawi rahmatullahi ta'ala alayhi. Hivi ndivyo Watanzania. Nani atanyanyua kidole aseme ni ana ilmu kuliko Sheikh Hassan bin Amir Ashirazi? Nani? Nani atanyanyua kidole hapa Tanzania aseme yeye ana ilmu zaidi ya Sheikh Hassan bin Amir Ashirazi, sahibul muallafat? Soma vitabu vyake utaona kana kwamba mzee amesoma Warabuni. Ilmu nzito aliyokuwa nayo, ziara yake kubwa na ndefu, Said Akhtar Ridhawi Shia alikuwa akisimama akitoa hutuba. Na wanaotuletea fatwa hizi, kwani huko kwao kumetulia? Si ndio waliuana kila siku? Si kila siku ilikuwa risasi zinamiminwa kwenye vifua vya maulama? Tuacheni na Tanzania yetu ya kuvumiliana. Tuacheni na Tanzania yetu ambayo haibagui Suni na Shia. Msituletee fitna kwenye nchi ambayo ni kisiwa cha amani na upendo. Ilahukum ilahul amni wassalam, na Mungu wenu wa Tanzania na Mungu wenu nyinyi Waislamu ni Mungu wa amani, ni Mungu wa utulivu. Huwa Allahu alladhi la ilaha illa hu almalikul quddus assalam almu'min almuhaimin alaziz aljabbar almutakabbir subhanallahi amma yushrikun. Mungu wetu ni Mungu wa maelewano, si Mungu wa kuwagawa watu. Tanzania haihitaji fatwa kutoka nje ya nchi. Tanzania ina baraza la ulama na Tanzania ina mufti na ndiye mwenye haki pekee na baraza lake la ulama, baada ya kushauriana kutoka hadharani kutoa fatwa.
Muhammad wa ali Muhammad salawat.
Namwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa baraka ya siku hii ya Ijumaa na kwa baraka ya mwishoni mwishoni mwa mwaka huu, Mwenyezi Mungu inshallah atupe maelewano na mshikamano katika ardhi ya Tanzania. Mwenyezi Mungu inshallah azidi kuboresha amani na mahusiano mazuri tuliyokuwa nayo kati ya madhehebu zote katika ardhi ya Tanzania. Mwenyezi Mungu tunakuomba, yoyote ambaye ana nia mbaya na sisi na fatwa za maajabu za kutugawa, Mwenyezi Mungu ya Rabbi fatwa zake zifeli na wala zisifanye kazi. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbal Alamin, viongozi wetu wa nchi ambao ndio wanailinda amani hii, mama yetu Dr. Samia, Mungu mpe nguvu katika nguvu zako, mpe taufiki katika taufiki yako, yeye na wale wote wanaomsaidia. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi Muhammadin wa alihi at-tahirin. Ayuha al-ahibba, usikum wa nafsi bitaqwa Allah. Amma ba'du, faqad faza al-muttaqun. Yaqulu al-Mawla subhanahu wa ta'ala fi kitabihi al-majid, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidatina wa maulatina Fatimata az-Zahra salawatullahi wa salamuhu alayha, wa salli ala amiri al-mu'minin wa qaidi al-ghurri al-muhajjalin imam al-mashariq wal-magharib asadillahi al-ghalib sayyidina Ali ibn Abi Talib salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ali Muhammad. Wa salli ala sibtay ar-rahmati wa imamay al-huda al-Hasan wal-Husayn sayyidai shababi ahli al-janna salawatullahi wa salamuhu alayhima. Wa salli ala tis'ati al-ma'sumin min dhurriyyati al-Husayn Zain al-Abidin Ali wal-Baqir Muhammad was-Sadiq Ja'far wal-Kadhim Musa wal-Rida Ali wal-Jawad Muhammad wal-Hadi Ali wal-Hasan an-Naqi az-Zaki al-Askari wa Muhammad ibn al-Hasan salawatullahi wa salamuhu alayhim. Allahumma kulli waliyika al-Hujjat ibn al-Hasan salawatuka alayhi wa ala abaihi fi hadhihi as-sa'ati wa fi kulli sa'a waliyan wa hafidha wa qa'idan wa nasira wa dalilan wa ayna hatta tuskinahu ardaka taw'a wa tumatti'ahu fiha tawila birahmatika ya arhamar rahimin. Ma'a as-salawat.